Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabazi. Hizi ni shamra shamra na mbwembwe za wakazi wa jiji la Arusha, lakini wakiongozwa na kundi ambalo lina vijana wengi sana ambalo limewaajiri, ambalo ni kundi la waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda hapa jijini Arusha, wakiwa tayari kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anakuja katika jiji hili la Arusha kikazi. Wao wanaeleza mahaba yao na upendo wao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi wameamua kufanya hicho wanachokifanya kuonyesha mapenzi yao katika kumpokea. Lakini pia mlezi wa kundi hili ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda anaeleza kwa namna ambavyo kundi hili yeye kama mlezi lilivyojidhatiti katika kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Hakimu Msemo, katibu wa bodaboda wilaya Arusha mjini. Kwanza tunayo mahaba na furaha kubwa kwa sababu rais amekuwa akija wilaya yetu ya Arusha na mkoa wa Arusha mara kwa mara, lakini sisi kama waendesha bodaboda, kwa sababu tunashirikiana na serikali yetu ya mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini pia na jeshi la polisi, sasa tunaonyesha na sisi mahaba kwa Mheshimiwa Rais. Tumekuwa tukishirikiana na viongozi wetu vizuri na bodaboda sasa tumeimarika na tumekuwa tukiwa tunapata fursa nyingi kwa sababu tuko na viongozi wetu hasa mkuu wetu wa wilaya. Lakini leo tumeona tumepata hata juzi tu hapa mkuu wa wilaya akatuambia rais anakuja, na sisi bodaboda tukaona sasa tuje tumpokee rais wetu mpendwa kabisa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama huyu ambaye anapenda wanyonge, anayependa vijana. Na leo tumekusanyika kundi la bodaboda hapa ili tumpokee rais wetu, kwa sababu rais anapokuja sana katika mkoa wenu, maana yake huo mkoa una fursa. Na sisi tunaamini kwamba mama yetu Rais Samia Suluhu alizindua Royal Tour na alizindua Arusha na anakuja Arusha, na tunaamini kwamba wazungu wakimiminika, basi na bodaboda sisi kama maafisa usafirishaji tutakuwa tunabeba abiria. Kwa hiyo tunaendelea.
Kwa hiyo siku hizi bodaboda ni maafisa usafirishaji.
Sasa hivi hatuiti bodaboda tena. Sasa sisi ni maafisa usafirishaji kwa sababu
Maafisa usafirishaji oye!
tunaona kuna afisa wa jeshi la polisi, tunamwona mkuu wa wilaya hapa ni afisa wa serikali, na sisi lazima tuwe maafisa usafirishaji ili twende na haki sawa.
Nimeipenda hiyo.
Asante sana. Kwa hiyo tunaendelea kwamba sisi vijana wetu wana shauku kubwa ya kumuona rais, lakini pia kumsalimia. Lakini kwa sababu vijana wa bodaboda sasa hivi wameelimika na wako bodaboda wachache ambao wametuharibia, na wakati tuko Dodoma rais alisema kwamba bodaboda wale ambao wanakuwa tatumzuka, wale ambao wanakuwa wafujo hataki kuwaona, na sisi kushirikiana na serikali tunaamini kwamba bodaboda wa Arusha watu watulivu, na rais akija ataona utulivu wetu, na tunamuomba tu rais aje Arusha ili kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri na serikali na bodaboda, ili sasa tuwe tunapata fursa hasa saa 4% za vijana, na sisi ni vijana, na tunamwomba rais atie neno hilo, kwa sababu bodaboda sisi tunakuwa tunaendesha mikataba, tunaendesha kwa kupewa mikataba migumu, lakini kupitia halmashauri akitoa neno basi tunaweza kukopeshwa zile 4% za vijana, kwa sababu sisi tunaweza kuwasimamisha bodaboda na kuwasimamia vizuri na wakarudisha fedha hiyo ili serikali ikapata mapato na sisi tukanufaika. Kwa hiyo tumkaribishe sana rais Arusha.
Oye!
Bodaboda oye!
Oye!
Asanteni sana.
Haya.
Na matarajio yenu? Hapa tayari tuko 300 na kuna wengine tumeshawapigia simu kwenye vituo vyetu waendelee kuja, kwa sababu tumesikia rais yuko Manyara, ili tumpokee rais hapa Majengo chini maeneo ya Tanapa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana watu wengine waje, na watu wengine wako kwenye vituo wanakuja.
Kwa hiyo tuko hapa jijini Arusha, pokezi ya Mheshimiwa Rais, na hili kundi la waendesha pikipiki ni miongoni mwa makundi ambayo kwa hiari yao wenyewe wameona wajiorganize waje hapa kumsubiri Mheshimiwa Rais. Na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wa waendesha pikipiki wa jiji la Arusha, lakini pia kuwapongeza waendesha pikipiki wote kwa uzalendo wao, kwa kutambua kwamba kiongozi anayekuja ni kiongozi wa kitaifa, ni kiongozi wetu sisi sote. Kwa hiyo itikadi zetu zote za kisiasa tunaacha pembeni, tunampokea kiongozi wetu, lakini pia kwa kutambua kwamba mama ni mlezi wa makundi mbalimbali, la wajasiriamali, la waendesha bodaboda, lakini pia ya waendesha bajaji. Kwa hiyo ni haki yao kumpokea, na mimi nimefurahishwa na namna ambavyo mmekusanyika kwa wingi tena kwa hiari yenu bila kuagizwa na mtu yoyote kujitokeza hapa na kumpokea Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni kiongozi wetu, na mimi kama msaidizi wake katika ngazi ya wilaya siku zote niko karibu na kundi hili kwa sababu ndo majukumu yangu, na leo wamenipa heshima kwamba kwa kuwa wewe ni mlezi wetu kwa niaba ya rais wetu, kwa hiyo wanapojitokeza kumpokea rais, mimi ninakuwa ninafarijika sana. Au vipi?
Kama unapita hivi upande wa kulia.
Furaha na nderemo za kundi hili zikanogeshwa zaidi na mvua ambayo ilishuka katikati ya shughuli wakati wakionyesha mbwembwe zao za kusafisha barabara na njia kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais, na wao wakaeleza kwamba hii ni baraka kwa jiji la Arusha.
Kwanza leo kwa mahaba tumshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan, leo amekuja na mvua imenyesha. Kwa hiyo leo mama amekuja na baraka ya mvua, lakini sisi bodaboda hatujajali. Tumeingia hivyo hivyo kumpokea mama, hatujaamua kuangalia mvua wala nini. Kwa mapenzi mazuri ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, leo mvua imenyesha, maana yake mvua imenyesha, ujue kwamba anazaliwa mtoto. Na leo tunaye rais wetu na bodaboda tunanufaika. Tunashukuru sana bodaboda.
Kutokea Arusha katika mapokezi haya ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuwa hapa jijini Arusha kwa siku kadhaa kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa sababu ziara yake hii ni ya kikazi. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.